Kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wiki ile tulielezana, ukimswalia Mtume mara moja, wewe umemswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuswalia wewe mara 10. Sasa jiulize, wewe binadamu umemswalia Mtume mara moja, wewe malipo ya kumswalia Mtume wewe unasaliwa na Allah Tabaraka wa Taala mara 10.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Wanasema wenye kusema kalamu inayoandika matendo mema ya mja pindi anapomswalia Mtume kisha Allah akamswalia mja huyo mara 10, ile kalamu haiandiki, inagota, inasimama, kwamba haina uwezo au haina wino wa kutosha kuandika wingi wa sawabu za Allah kukusalia wewe mja pindi unapomswalia Mtume Muhammadin sallallahu mara moja.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kalamu inasimama, inagota, kwa sababu wino ilokuwa nao hautoshi kuandika malipo ya wewe kuswaliwa mara 10 na Allah kutokana na tendo la kumswalia Mtume mara moja.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa hizi ni fadhila, hizi ni sawabu ambazo nyingi sana tunazipoteza, huenda zingetusaidia katika mizani yetu siku ya Kiyama.
Tayyib, tayyib.
Lakini kwa ufupi, miongoni mwa fadhila za kumswalia Mtume, siku ile nilisema kisa ambacho shuhuda mimi mwenyewe kilimtokea mtu akamswalia Mtume akapata malipo siku ya kesho yake ya lile lilokuwa linamtatiza. Lakini katika kusoma nikapata kisa kingine kinaelezea faida ya kumswalia Mtume. Bwana mmoja alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa katika mji. Kwa hapa kwetu tuwachukulie wale wafanyabiashara wakubwa katika nchi yetu, ndo alikuwa katika levo hiyo, lakini Allah akampa mtihani akafirisika mali zake, akarudi kuwa fukara wa kutupa kabisa. Na kama tunavyojua, ukiwa mfanyabiashara mkubwa mara nyingi unakuwa na mali kauli za watu. Baada ya kufirisika, madeni yakamkabili, wenye mali zao wakawa wanamsukuma ule bwana kumdai haki zao awalipe. Yule bwana ameishiwa, hana cha kulipa, kashakuwa fukara. Anatoa ahadi hazitekelezeki. Siku ya siku wafanyabiashara wenzake wakubwa waliokuwa wakizaminiana, wakishirikiana, uzalendo ukawashinda, wakampeleka mahakamani kudai haki yao. Na hukumu ya mahakama ilikuwa yule bwana ni mambo mawili: alipe amana za watu ama akafungwe kifungo jela. Siku anayotoka kwenda mahakamani, anaacha anamwaga mke wake na watoto. Mke na watoto wanalia wakijua tumempoteza baba, mke akijua nimempoteza mume. Mume anaenda mahakamani leo arudi, ni safari moja kwa moja anaenda jela kwa sababu hana cha kuwalipa wenye kumdai. Wakaagana, wakakumbatiana, akaenda mahakamani, yakasomwa mashtaka, hukumu yake ikaonekana ni kifungo cha kwenda jela zaidi ya miaka 10 ama alipe madeni yanayodaiwa. Hakimu akamwambia, kabla ya kukuchukua kwenda jela, una lolote la kujitetea au dhamana yoyote ya kukufanya leo hii wewe unusurike na hukumu hii? Yule bwana akamwambia ninayo. Akamwambia lete dhamana. Dhamana yako iko wapi? Akamwambia hakimu, mimi dhamana yangu ni Mtume Muhammadin. Hakimu akashtuka akamwambia, we mzima au kichekesho unasema? Akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo dhamana yangu leo hapa mahakamani. Hakimu akamsikiliza, akamwangalia, akaona huu mtihani. Wale wanamdai wanamwambia hakimu, huyo unaona majibu yake. Sasa sisi alikuwa anatusumbua hivyo hivyo, majibu yake ambaye hatayaeleweki. Sasa hapa anatuambia sisi zamana yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kafa karne na karne. Mtume Muhammad anakujaje kuwa zamana yake hapa? Yule bwana akamwambia hakimu, naomba uniamini mimi si ndo ninayekwambia zamana yangu Mtume Muhammadin. Nimetoka kuambieni hapa, ukimsalia mara moja wewe unasaliwa na Allah mara 10, na mtaja wote mpo kimya.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mnazipoteza bure. Umeona?
Basi hakimu akamsikiliza akamwambia, basi mimi nakuchukulia hiyo zamana, namuweka katika maandishi Mtume Muhammadin kuwa ndio mdhamini wako. Haya, zamana hii mpaka lini unakuja kulipa hizo amana? Akamwambia, ukishaniruhusu hapa, ukishapokea zamana ya Mtume Muhammad, ukiniruhusu hapa muda wowote na saa yoyote nakuja kulipa amana za watu. Akamwambia, bwana, acha ngonjera, sema muda kama ni muda mrefu ili uweze kujikokota kulipa. Ukisema tu muda wote na saa yoyote utakuwa mwongo. Akamwambia, niamini mimi, ukishanipa zamana ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saa yoyote na muda wote nikitoka hapa na kuja kulipa amana za watu. Hakimu akamwambia haya, akaandika akamruhusu. Yule bwana akatoka spidi, anarudi nyumbani kwake. Anafika nyumbani kwake, mke na watoto wanamshangaa, imekuwaje mpaka unarudi na sisi tulijua safari hii wewe haurudi? Akamwambia, mke wangu tulia nikueleze, ilikuwa 1 2 3, lakini Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
ndiye aliyenidhamini mimi leo mahakamani, na ndio maana umeniona nimetoka. Mkewe naye akamwambia, mume wangu ushaanza kuchanganyikiwa. Mtume Muhammad sisi tunazaliwa hatujamuona, baba zetu hawajamuona, babu zetu hawajamuona, wewe leo unasemaje mtume ndio umemweka zamana mahakamani? Akamweleza mkewe, mkewe akamwambia basi kheri. Basi yule bwana akamwambia, kwa kuwa mtume nimemweka zamana na zamana yake imekubalika, na mimi nimerudi kwenye familia yangu, hatuna cha kumlipa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zaidi ya leo usiku ndani ya nyumba hii, mimi, wewe, mke wangu na watoto, hakuna kulala, tutamswalia Mtume Muhammadin mpaka panapambazuka. Hayo ndo yatakuwa malipo yetu kwake kwa kuniwekea mimi zamana mahakamani. Wakakubaliana. Baada ya swala ya Isha kula chakula cha usiku, wakati ya uzu wao na watoto, wakaingia katika sehemu ya kumswalia Mtume Muhammad. Wakaanza kumswalia Mtume, wakamswalia Mtume, wakamswalia Mtume majira ya saa 6, saa 7, watoto wakapitiwa na usingizi. Akaendelea yeye na mkewe wakamswalia Mtume mpaka majira ya saa 9 kwenda saa 10, mke naye akalala akazidiwa na usingizi, akabaki peke yake. Akakithirisha kwa wingi kumswalia Mtume akiwa peke yake, akapitiwa na usingizi. Lakini ni ule usingizi ambao kama mtu unafanya nyiradi mara nyingi huwa unatokea, unaweza ukawa unafanya nyiradi huku umesinzia. Na usingizi huu wanasema huwa ni usingizi maalum wa kuja kukuonyesha majibu ya kile unachomuomba Allah. Mara nyingi ukikithirisha nyiradi na Allah akazipokea, unaweza ukapatwa na usingizi ukawa wewe nusu umelala nusu upo macho, unaendelea na nyiradi huku umelala, na pale pale unaona Mwenyezi Mungu anakuletea maonyesho yote ya mustakabali wa dua yako. Kwa hiyo yule bwana wakati ule katika usingizi ikamjia njozi au ukamjia wahai, ukimwambia ukitoka hapa ukimaliza, kimbia haraka sana, nenda kwa mfalme. Mfalme anayetawala nchi kwa hapa kwetu tuchukulie mfano Mama Samia. Kimbia nenda, ukifika mwambie mfalme kwamba dua zake alizokesha usiku akiomba, akaacha usingizi akawa anaomba usiku, mwambie kwamba dua zake ni mustajaba mbele ya Allah tabaraka wa taala, zimepokelewa, zimekubaliwa na Mola wake. Yule bwana alivyoshtuka, alivyoona lile tena hakutaka hata kumwamsha mke, akasali fajiri. Alivyomaliza huyo akakurupuka mpaka kwa mfalme. Lakini hiyo ni siku ambayo mfalme anapokea shida na maoni mbalimbali ya watu. Akakuta foleni, akakaa katika foleni, lakini alipokaribia yeye kufika zamu yake kuingia, ikatokea sintofahamu pale, vurugu. Askari akaleta mbwa akatimua watu kutuliza ghasia, wakaanza upya. Akajikuta yule mzee anaanza nyuma kabisa, wakati alikuwa tayari yuko mlangoni. Akafanya hivyo, anafika tena mara ya pili, ikatokea tena sintofahamu, akarudi tena nyuma ilivyopangwa foleni.
Mara ya tatu na mara ya nne anashindwa kuingia ndani. Askari anayelinda ile kasri ya mfalme wa juu ameona ule mchezo, akaona huyu mzee mbona kila akienda anarudi.